Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, hatimaye Kamala Harris amwambia Benjamin Netanyahu ni wakati wa kumaliza vita. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye anatarajiwa kuwa mgombea mteule wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais Novemba mwaka 2024, amefanya kile alichokiita mazungumzo ya wazi na yenye kujenga na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kamala Harris amesema, hatuwezi kuruhusu kuendelea kuwa kimya dhidi ya mateso, sitanyamaza. Tuwarudishe mateka nyumbani na tupeleke misaada inayohitajika kwa watu wa Palestina. Kamala Harris ameendelea kusema kuwa wasiwasi wake mkubwa ni kuhusu majeruhi wanaotokana na mapigano yanayoendelea huko Gaza, na kusisitiza kuwa kuna haja ya kupatikana kwa suluhu kwa pande zote mbili zinazotofautiana. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye anatarajiwa kuwa mgombea mteule wa chama cha Democrat katika uchaguzi wa rais Novemba mwaka 2024, amefanya kile alichokiita mazungumzo ya wazi na yenye kujenga na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kutoka huko nchini Kenya, hatimaye bunge la goma kumfutia bajeti mke wa rais. Bunge la nchini Kenya limekataa kuidhinisha kuondolewa kwa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais, likisema kuvunja mikataba ya wafanyakazi wa ofisi hizo za wake wa viongozi wakuu wa taifa kutasababisha changamoto za kisheria ambazo zinaweza kuongeza gharama zaidi ya serikali. Vyombo vya habari vya nchini Kenya vimeripoti habari. Kauli hiyo ya bunge ambayo imeongeza hasira kwa Wakenya hususan vijana inakuja siku kadhaa tangu rais wa Kenya William Ruto alipotangaza kuondoa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais na mke wa waziri kiongozi, kufuta mashirika 27 ya serikali na kusitisha safari zisizo za lazima kwa wafanyakazi wa serikali pamoja na kuzuia ununuzi wa magari mapya ya serikali. Akihutubia taifa la Kenya Julai 5 mwaka 2024, Rais wa Kenya William Ruto alitangaza pia kupunguza idadi ya washauri wake kwa 50% na akatangaza hatua nyingine kadhaa za kubana matumizi ili kupunguza gharama kubwa ambazo serikali inaingia, na pia akasema amekamata bajeti za ukarabati wa majengo ya serikali kwa 50%. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye bunge la Kenya limekataa kuidhinisha kuondolewa kwa bajeti ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ofisi ya mke wa rais, mke wa naibu rais, ikisema kuvunja mikataba ya wafanyakazi wa ofisi hizo za wake wa viongozi wakuu wa taifa kutasababisha changamoto za kisheria ambazo zinaweza kuongeza gharama zaidi za serikali. Vyombo vya habari vya nchini Kenya vimeripoti habari. Na ukimwi watoa matumaini mapya. Watu watatu kati ya watu 7 waliopona kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi wameongelea namna tiba hatari ya upandikizaji wa uloto ilivyookoa maisha yao, huku mmoja akidai ni uthibitisho unaoishi juu ya matumaini ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Hivyo mtandao wa DW umeripoti habari. Watu hao wameongelea tiba hiyo kwenye mkutano wa kimataifa wa ukimwi mjini Munich nchini Ujerumani, uliowakutanisha wataalamu, watafiti na wanaharakati kujadili hatua zilivyofikiwa katika kupambana na janga zima la virusi vya ukimwi. Sharon Lewis, rais wa Jumuiya ya Kimataifa ya Masuala ya Ukimwi, amesema shuhuda hizi zinatoa mwanga wa mwelekeo wa upatikanaji kwa tiba ya VVU, ambapo amesisitiza matukio haya yanavyozungumzia leo yanasisimua sana, yanatia moyo, yanatupa mawazo mapya ya kujaribu, lakini ni matukio nadra sana. Ni watu 7 tu kati ya watu milioni 40 wanaoishi na virusi vya ukimwi waliopata tiba hiyo. Kwa hiyo ni matukio ambayo ni ya nadra sana, lakini yanahamasisha mwelekeo mpya katika science. Watu hao 7 wanamiminika kupona kabisa baada ya kupandikizwa uloto, tiba yenye maumivu makali na hatari iliyotolewa kwa watu wenye virusi hivyo pamoja na wale wenye saratani mbaya ya damu.
Ni taarifa kutoka huko nchini Ujerumani. Hatimaye watu watatu kati ya watu 7 waliopona kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi wameongelea namna tiba iliyo hatari ya upandikizaji wa uloto inavyookoa maisha yao, huku mmoja akidai uthibitisho unaoishi juu ya matumaini ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Hivyo mtandao wa DW umeripoti habari hiyo. Taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden atoa kauli, nimejitoa katika mbio za urais ili kuokoa demokrasia. Rais wa Marekani Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 amewaambia Wamarekani kuwa aliamua kusitisha kampeni yake ya kuwania urais kwa mwaka 2024 ili kuokoa demokrasia licha ya kuamini rekodi yake akiwa rais anastahili awamu ya pili. Rais Joe Biden ametoa kauli hiyo akiwa Ikulu nchini Marekani, ikiwa ni mara ya kwanza kujitokeza hadharani tangu alipojitoa kugombea Julai 21 mwaka 2024, ambapo ameeleza kuwa anaamini makamu wa rais Kamala Harris ataunganisha wanachama wa Democrat na nchi nzima kwa ujumla. Rais Joe Biden ameendelea kusema kuwa nimeamua njia bora zaidi ni kupisha kizazi kingine. Hiyo ndiyo njia bora ya kuunganisha taifa letu la Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 amewaambia Wamarekani kuwa aliamua kusitisha kampeni yake ya kuwania urais kwa mwaka 2024 ili kuokoa demokrasia licha ya kuamini rekodi yake akiwa rais inastahili aendelee na awamu ya pili. Kutoka huko nchini Kenya, hatimaye rais wa Kenya William Ruto amteua Joho kuwa waziri wa madini. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kundi la pili la baraza la mawaziri lenye mawaziri ambao wameungana na wenzao 11 ambao waliteuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo miongoni mwa walioteuliwa yumo gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi wa bluu. Baadhi ya wanachama kutoka vyama vya upinzani ambao wameteuliwa katika serikali ya Ruto ni Joho kutoka chama cha ODM cha Raila Odinga na mbunge John Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa fedha. Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameteuliwa kuongoza wizara ya vyama vya ushirika. Wengine walioteuliwa ni aliyekuwa waziri wa utalii katika baraza la mawaziri lililovunjwa Alfred Mutua ambaye amerudishwa kuwa waziri wa kazi na jamii, huku Wycliffe Oparanya akielekea katika wizara ya maendeleo ya MSME. Wakati huo huo, Justin Muturi aliyekuwa mwanasheria mkuu ameteuliwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma, huku Stella Lagat akiwa katika wizara ya jinsia, utamaduni na sanaa. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye rais wa Kenya William Ruto ametangaza kundi la pili la baraza la mawaziri lenye mawaziri ambao wameungana na wenzao 11 ambao waliteuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita, ambapo miongoni mwa walioteuliwa yumo gavana wa Mombasa Hassan Joho ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa madini na uchumi wa bluu.